Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Kuna mwisho wa dunia nyingi, ila mimi leo nataka nizungumze moja.
There is an end of all earth, but today I want to talk about one.
Haleluya. Mnielewa vizuri? Mwisho wa dunia zipo nyingi, ila leo nataka nizungumze.
The end of the world, there's a lot, but I harvest the part.
Amesema mavuno ni mwisho wa dunia.
He said the harvest is the end of the world.
Dunia ninayoizungumza ni mfumo.
The world that I'm talking about is the pattern.
Amen.
It's the system.
Kwa hiyo ile saa ambayo mfumo wa dunia utafika mwisho ndani yako, hiyo nayo ni saa malaika wanaachiliwa moja kwa moja kwenye maisha yako kuja kuvuna.
So the time that the system of the world that reaches an end into you, that is the time the angels are released direct into your life to harvest.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is there understanding me?
Kuna mtu unataka vitu kutoka kwa Mungu, ila kuna mfumo wa dunia bado umeuvaa au umekuvaa wewe.
There are people that you want something from God through the system of the world. You've worn it, or it has worn you.
Amen. Kuna mifumo, kuna tabia.
Their characters.
Sema amina. Sema tabia.
Say character.
Sema tabia.
Say character.
Sema tabia.
Say character.
Tabia.
Mifumo ya tabia zinazomhuzunisha Roho,
The systems of character that make us feel sad.
zile tabia zinazuia malaika kuja kuvuna vitu kwa ajili yako.
Those character stops the angel to come and harvest things from you.
Haleluya. Maana wavunao ni malaika, nao wanakuja kwa oda ya Roho Mtakatifu.
Because the one who harvests are the angels. And they come with an order of the Holy Spirit.
Sasa Roho Mtakatifu anapohuzunika, walikuwa wamebeba milioni 100 kwa ajili yako,
So when the Holy Spirit is sad, they carried 100 million for you.
bosi amehuzunika, zinarudi.
The boss is sad, and then they will go back.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Ndio maana kuna watu Mungu amekutamkia vitu, unaanza kuona ishara.
That's why the people. God has declared things to you, and you start to see signs.
Umeelewa vizuri? Kuna vitu vinaanza, alafu ghafla vinazimika, vinapotea.
Things start, and then suddenly they're switched off and they vanish.
Unajiuliza, mbona nilikuwa nimeshaanza kuona kama nabii alivyosema?
You ask yourself, why I started to see as how the prophet said?
Mbona ghafla tena vinapotea?
Why suddenly they are vanished?
Shida nini?
What's the problem?
Kumbe yule malaika ambaye ni responsible kwa ajili ya hicho amestop ile kazi kwa sababu umemuhuzunisha bosi.
It's the angel that was responsible for that has stopped that work because you have made the boss sad.
Haleluya. Umemuhuzunisha nani?
You have made the boss sad.
Ambaye ni Roho Mtakatifu.
That is the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Unapomhuzunisha Mungu kwa sababu yeye ndo anaamuru hawa waje wavune, waje wavune kwa ajili yako.
So when you make God sad, because He is the one that commands it for them to come and harvest, for them to come and harvest for you.
Anapohuzunika anashindwa kufanya ile kazi.
When they feel sad, they cannot do that job.
Ndio maana ni muhimu sana unapoona vitu vinakwama tena, rudi umwambie Roho Mtakatifu, nimekuhuzunisha wapi, nisaidie.
That's why it's important. When you see things stagnant, try to tell the Holy Spirit, what did I make you sad, and help me?
Haleluya. Ili wale malaika waendelee kufanya nini?
For those angels to continue to operate.
Kazi. Kuna mtu ninaongea naye hapa.
Is anyone understand it? I'm talking to?
Kuna mtu naongea naye hapa.
Is there anyone I'm talking to?
Hiki ninachokizungumza nimekuambia hivi, kwenye majira ya miezi hii mitano kuna watu wataletwa kwako kabisa.
This is what I'm talking about. I told you that in the season of this month, there are people brought to you,
Amen. Na kuna malaika halisi watakuja kwako.
and there are angels that will come to you.
Unanielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Watakuja kwako. Watakujaje mimi sijui, ila kuna malaika halisi watakuja kwako.
They'll come to you. How will they come? I don't know. But there is an real angels will come to you.
Na watakuja kulitumikia lile neno ambalo Bwana amalisema kupitia mimi hapa.
And they'll come to work with the word that God has spoken through me.
Haleluya. Wanakuja kufanyia kazi hicho kwamba nimetangaza mavuno, lakini wanakuja kuangalia wana wa mavuno.
And they come to work on that. That I've announced harvest. But they come to see the children of the harvest.
Haleluya. Mwambie, muulize jirani yako, wewe ni mwana wa mavuno?
Ask your neighbor, are you the child of harvest?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo wanaangalia wana wa mavuno, wale ambao wamepokea lile neno wakaliamini, wakasema haya, na mimi ni majira yangu ya kuvuna.
So they look at the children of harvest. The people receive the word and trust and said, this, and it's my time for me to harvest.
Hata kama nilivuna mwaka jana, hata kama nilivuna mwezi uliopita, lakini Bwana amesema tena, na mimi nataka nivune tena.
Even if I harvest last year, even if I harvest today, but the Lord has spoken again. And today I want to harvest again.
Haleluya. Kuna mtu anielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Kuna mtu anielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Haiwezekani kupanda leo leo na kuvuna leo leo, lakini yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
It's not possible for you to sow today and harvest today. But the thing that is impossible to you, to God is possible.
Hello?
Hello?
Haiwezekani kupanda leo leo na kuvuna leo, lakini yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
It's not possible to sow today and to harvest today. But the thing that is impossible to God, to human, the God is possible.
Anaweza akapanda leo leo na akavuna leo leo.
He can sow today and harvest today.
Haleluya.
Human with this
Wanapanda leo leo na wanavuna leo leo.
They're sowing today and reaping today.
Wanafikiri kwa nini sisi tusiweze? Haleluya.
Why do we think that we should not do it?
Haleluya.
Hallelujah.
Ninakutamkia utapanda leo leo na utavuna. Amen.
I declare you reap today and you will harvest.
Utapanda leo leo na utavuna.
You will sow today and you will harvest.
Haleluya. Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be.
Kuna kitu ukikifanya, Mungu anasababisha mavuno saa hiyo hiyo.
There is something when you do it, God causes harvest at the same instant.
Yaani unapofanya muda huo, Mungu muda huo huo anabadilisha jambo.
The more you do it at that time, and instantly,
Okay.
God changes.
Mwanzo sura ya 8 na mstari wa ngapi ule?
Genesis 8.
Sio 18 ile.
I think it's 18.
Rea baladush. Hebu nisome mstari wa 20, I think.
Read for me verse 20.
Mwanzo 8 mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Yeah, wow, very good. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Very good sana.
Akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika ndege aliye safi.
Akatoa katika kila mnyama aliye nini?
Safi.
Na katika kila ndege aliye nini?
Safi.
Akatoa walio nini? Wasafi.
Akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Akavitoa viwe sadaka kuteketezwa juu ya nini?
Ya madhabahu. Mstari wa 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha Bwana.
Bwana akasikia harufu. Dakika hiyo hiyo, haleluya.
The same minute.
Dakika hiyo hiyo, haleluya.
The same minute.
Amen.
Bwana akasikia nini?
The Lord heard.
Harufu.
Kumbe kuna kitu kinaweza kumfanya dakika hiyo hiyo akasikia.
So the thing that will make an instant to hear.
Akasitisha prayer point za watu wengine, akaanza kudili na hii anayoisikia.
Stop all the prayer points of other people. To start to deal with the one that he hears.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Amen. Bwana akasema moyoni,
Bwana akasema moyoni.
sitailaani nchi.
Muda huo huo, sio baada ya siku 4. Haleluya.
Amen.
Akasemaje?
Sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu.
Kwamba kwa sababu hii naondoa laana kwenye maisha ya huyu mtu. Haleluya.
I'm removing curse of the life of this person.
Amen.
Naondoa laana sasa hivi.
I'm removing the curse instantly.
Unashangaa laana inapoondolewa, hata mtu anakupigia simu, kuna milioni 5 nataka nikuongezee kwenye vitu vyako.
And you say one day, saying that there is 5 million that I want to
Haleluya.
Amen.
add to you.
Kwa nini laana imeondolewa?
Why? Because the curse has been
Haleluya.
Amen.
gone.
Unaanza kuonekana tena.
You start to be seen again.
Lile giza limeondolewa. Kwa
That darkness is
Amen.
hiyo kuna kitu mtu akifanya dakika hiyo hiyo Bwana anasikia harufu nzuri, halafu mavuno yanaachiliwa.
removed. So that things that when someone the same instant, the Lord feels a good aroma. Then harvest are released.
Kuna jambo linatokea, kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya maisha ya huyo mtu.
The thing that is happening, there is something that happened. The spiritual realm for the life of that person.
Ninaamuru leo leo itokee kwako.
I declare this today, today to happen to
Haleluya.
Amen.
you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Itokee. Mungu akusubiri zipite siku 4.
God does not wait for you to go for 4 days.
Kasema leo leo naondoa hii laana.
Say today, today I release
Haleluya.
Amen.
Leo leo ugonjwa unaondoka.
this curse.
Haleluya.
Today, today this sickness is leaving.
Leo leo hili tatizo linaondoka.
Today, today this problem is gone.
Leo leo hii shida inaondoka.
Today, today this problem is gone.
Leo leo haya matatizo yanaondoka.
Today, today problems are gone.
Na mimi natamka leo leo ufunguliwe.
And I declare
Amen.
Leo leo uwe huru.
for you,
Amen.
Leo leo mlango ufunguke.
for
Amen.
Leo leo maisha yako yabadilike.
to be open.
Amen.
For your life, the harvest to occur.
Mavuno yatokee. In Jesus name I pray. Sema amina.
Katika jina la Yesu tukiomba.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Wavunao ni malaika. Amen.
Amen.
Wavunao ni malaika.
The ones who harvest are.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Siku ya leo.
Siku ya leo,
Today,
Siku ya leo
siku ya leo
today, it is my
ni siku yangu ya
ni siku yangu
day
kuvuna.
ya kuvuna.
of harvest.
Ninajua wako
I know
Ninajua wako
malaika.
there are angels.
malaika,
Ninajua
I know
ninajua
wako
there are
wako
malaika.
angels.
malaika,
Ninajua
I know
ninajua
wako
there are
wako
malaika.
angels.
malaika,
Wako na watu.
They are with people.
Sema wako malaika,
There are angels
wako malaika,
wako na watu
that are with
wako na watu
kwa ajili yangu.
people for me.
kwa ajili yangu.
Sema ninajua wako malaika, wako na watu kwa ajili ya maisha yangu.
I know there are angels that are with people for my life.
Sema ninajua wako malaika, wako na watu kwa ajili yangu.
Say I know there are angels that are with people for me.
Sema majira haya wote niko tayari waje kwa ajili yangu kwa jina la Yesu.
Say this season, oh, I'm ready for them to come for me. In the name of Jesus.
Piga kelele, sema amina.
Shout and say amen.
Ninachotaka kukukumbusha ni kwamba
What I want to remind you is that
Mungu
God
Anaelewa unachokitaka wewe.
He knows, he understands what you want.
Ndio maana amekutumia mwaliko wa kuja hapa.
That's why he sent an invite for you to come here.
Amen. Lakini pia anachotaka ujue kwenye kipindi hiki cha wewe kuvuna,
But also what I want you to understand at this time of season of harvest,
Mungu anaweza yote.
God,
Amen.
He can do everything.
Nataka ujue kuwa Mungu anaweza.
I want you to know that God is able.
Lakini pia nataka uwekeze imani yako.
But also I want you to invest your faith to God.
Kwa Mungu. Amen.
Amen.
Imani yako kwa nani?
Invest your faith to God.
Kwa Mungu na kwa nguvu.
And to?
Kwa Mungu na kwa nguvu.
To God and to? And with what power?
Kwa nguvu zake. Hallelujah.
For his power.
Wekeze imani yako kwa Mungu na kwa nguvu zake.
Increase your faith to God with his power.
Alafu kuna kitu kinaenda kutokea kwako.
And there's something that will happen to you.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Ninasema,
ninasema
ndiyo,
sema ndiyo, Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema,
ndiyo nitasema,
ninasema
ndiyo,
ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, haleluya,
nitasema,
nitasema
ndiyo,
sema ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
nitasema,
nitasema
ndiyo,
ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
aya, ndiyo Bwana,
nitasema,
nitasema
ndiyo.
Najua wako malaika umewatuma tayari kwenye haya majira kwa ajili yangu. La Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema malaika wa Bwana waingie kazini.
Malaika wa Bwana waingie kazini.
Sema malaika wa Bwana waingie leo kwenye kila eneo ambako mashetani walizuia hatima yangu, ambako mashetani walizuia maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Malaika wa Bwana waingie leo kwenye kila eneo ambako mashetani walizuia hatima yangu, ambako mashetani walizuia maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, ni saa yangu ya kuvuna, ni saa yangu ya kuvuna maisha mema, ni saa yangu ya kuvuna huduma njema, ni saa yangu ya kuvuna ndoa njema, ni saa yangu ya kuvuna mambo mema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, ni saa yangu ya kuvuna, ni saa yangu ya kuvuna maisha mema, ni saa yangu ya kuvuna huduma njema, ni saa yangu ya kuvuna ndoa njema, ni saa yangu ya kuvuna mambo kwa jina kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu ya uharibifu, kila madhabahu ya uharibifu iliyozuia maisha yangu, natuma malaika waende leo, natuma malaika wa kila aina walioshika upanga, walioshika upanga, kwa jina la Yesu, natuma malaika, natuma malaika, natuma malaika, natuma malaika.
Kila madhabahu ya uharibifu, kila madhabahu ya uharibifu iliyozuia maisha yangu, natuma malaika waende leo, natuma malaika wa kila aina, walioshika upanga, walioshika kwa jina la Yesu. Natuma malaika, natuma malaika, natuma malaika, natuma malaika.
Ikiwa kuna malaika walienda kuchukua ule mwili wa Musa, leo wako malaika wanaenda kuchukua kazi yangu mahali, leo wako malaika wanaenda kuchukua fedha zangu mahali, leo wako malaika wanaenda kuchukua maisha yangu mahali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ikiwa kuna malaika walienda kuchukua mwili wa Musa, leo wako malaika wanaenda kuchukua kazi yangu mahali, leo wako malaika wanaenda kuchukua fedha zangu mahali, leo wako malaika wanaenda kuchukua maisha yangu mahali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema malaika, ninawatuma leo kwa jina la Yesu, mahali kokote ambako wachawi, ambako waganga, ambako mashetani walisimama, wakazuia, wakashikilia maisha yangu, wakanifunga kwenye mateso, wakasema nitateseka miaka yote.
Malaika, ninawatuma leo kwa jina la Yesu, mahali kokote ambako wachawi, ambako waganga, ambako mashetani walisimama, wakazuia, wakashikilia maisha yangu, wakanifunga kwenye mateso, wakasema, nitateseka miaka yote.
Leo kwa jina la Yesu ninakataa kwa jina la Yesu mahali ambako vifungo vya siri viliwekwa.
Leo kwa jina la Yesu Ninakataa kwa jina la Yesu, mahali ambako vifungo vya siri